Tuondoke. Bwana, ukisikia siku ya ubaya ubwela ndio hii hapa. Huu hapa ubaya ubwela. Hebu geuka nyuma uoneshe ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Huu hapa ubaya ubwela huu hapa. Bwana mzee wangu unakuaje?
Bwana, mambo poa.
Uko vizuri?
Ila mshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo wachezaji watakuja uwanjani?
Leo wachezaji watakuja kwa nguvu zote, washakula chakula ambacho kilichokuwa na TBS. Kwa hiyo wana nguvu za kutosha.
Safi sana. Bwana una machejo sana mzee wangu, una machejo. Wewe ni shabiki wa Simba kwa miaka mingapi sasa?
Bwana, mimi toka mwaka 1091.
Yeah. Unashabikia Simba.
Simba ya.
Usajili wa mwaka huu kwa upande wa Simba na usajili wa mwaka huu kwa upande wa Yanga, unaonaje? Kila mmoja anajitamba kwamba amesajili vizuri, huku anasema wana Chama, huku anasema wana Debora, huku anasema wana hivi, huku anasema wana hivi.
Sasa wewe unapozungumzia Simba unaizungumzia Simba yenye wachezaji bora barani Afrika, Simba iliyokuwa na wachezaji wenye yani kiakili. Umeelewa? Alafu wachezaji ambao walioenda darasani na wakasoma mpira wa shule. Sio wao wanaocheza cheza mipira ajabu ajabu tu, hata darasani hajafika. Hii ndio Simba. Leo ndio hapo utakiona Simba jinsi vijana watakavyokuwa watakavyolindima.
Yeah.
Yeah.
Wanakula ngapi leo watani wa jadi?
Yaani watakula nyingi sana. Unajua siku zote mnyama Simba akitaka kukupa jeraha na kukupa jeraha hata la miaka mitatu. Yaani wewe uwe maumivu tu maumivu. Sasa wao walitubahatisha tu juzi tu hapa. Mistake nini nini, kumbe ile kuna mamruki bwana, kumbe ilikuwa si hatuwajui bwana, wanapewa vihela hela bwana, akitoka pale ndani ya klabu kwenda nje, basi wao wanakutana na uongozi ambao wanapewa sumu, na kweli leo hii tumeona wameondoka katika klabu. Na wanajulikana kwa sababu wao wamewasajili wangapi? Wamechukua Okla, wamechukua Chama, wamechukua Baleke. Kwa hiyo bado kumbe kuna wachezaji wengine watafanya fukufuku, lakini hawa sasa waliobaki ni watu ambao sasa yani wenye akili na wachezaji ambao ni wachezaji ambao yani hawasikii lolote la kuambiwa. Wao watakaa na kumsikiliza mwalimu wao na watakaa kuwasikiliza viongozi wao ni kitu gani katika klabu yao.
Wanasema mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na draw. Wewe kwa upande wako leo najua utakuwa umekaa kuna upande wa kushinda. Ikitokea mfano bahati mbaya, maana mpira wanasema una matokeo matatu kama nilivyosema.
Ya, sema.
Inakuwaje ikitokea leo Simba amefungwa?
Mbona usemi Yanga amefungwa? Sema Yanga kitokea amefungwa.
Wewe ni mwana Simba afu tunakuja sasa kwa upande wa nani tunaanzia?
Yani Yanga kishafungwa. Kwanza niwaambie wana Simba, mashabiki wote, Simba siku zote afungwagi. Yaani ukiona Simba amefungwa bahati mbaya, kwa sababu ni mistake. Hakuna klabu barani Afrika ama Ulaya isiyofungwa.
Kabisa.
Umeelewa? Mimi nimempiga mara ngapi Yanga? Nimemfunga mara ngapi? Kwa hiyo unakuta yeye aniweze, afu mimi bado mkubwa, na siku zote mkubwa ni mkubwa tu. Umeelewa? Na mkubwa akikosea wewe mtoto uruhusiwi kutia neno. Ila wanajitamba tu kwenda pre-season, eti oh tumecheza sio nini, tumechukua kikombe cha nini? Kikombe kinahusiana na nini? Hata sisi tunaweza kwenda kule Ulaya tukatengeneza, sawa. Ni mipango tu. Na tukaja hapa tukaonyesha bado tumepata kombe hili hapa. Kwa hiyo hiyo inawezekana, lakini wao ni watu wa kujinadi, watu wa kujionyesha. Simba sio wa kujionyesha. Simba inaenda inafanya kazi yake ambayo walioifuata, basi ipo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Huko kuna Ahmed Ally, huko kuna Haji Manara, kuna Privadinho, kuna Ally Kamwe. Lakini bado inaonekana Ally Kamwe, bado inaonekana Ahmed Ally bado ana nguvu, anawazidi watu wale watatu. Unafikiri Ally Kamwe na Haji Manara na Privadinho wana mtihani kiasi gani kumkabili Ahmed Ally?
Ally Kamwe, umesema Ally Kamwe ana nini? Si ya kuelewa vizuri. Umesema Ally Kamwe ni mkubwa kwa
Sema hivi. No. Nasema huku Ahmed Ally yuko peke yake.
yeah.
Huku nasemekana wameungana upande wa pili.
Semaji.
Semaji la CAF Ahmed Ally yuko peke yake. Huku upande wa pili kuna Haji Manara, kuna Ally Kamwe na Privadinho. Wote hawa inasemekana kama wamejiunga kwa pamoja ili kumfanyaje, kumwangusha Ahmed Ally. Lakini Ahmed Ally anasema bado anatamba, yeye bado ni semaji la CAF mkubwa.
Kwanza
Unafikiri mtihani utakuwa kiasi gani hapo kwa upande?
Ahmed Ally kwanza ni msemaji Afrika nzima, na Ahmed Ally anatambulika. Na sio hapa Afrika, mpaka Ulaya wanamjua, semaji bora barani Afrika. Yaani mfano kama ile Simba Day ilivyokuwa sherehe ya Simba Day, Afrika nzima pamoja na dunia yote wamesimama kuipigia respect Simba kwamba leo ni sikukuu ya Simba kama nane nane unavyoiona. Unaelewa? Kwa hiyo hao hawawezi kumzidi Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtu ambaye mwenye elimu. Ally Kamwe si mtoto tu bwana, juzi juzi tu hapa. Umeelewa? Ana elimu gani kumshinda Ahmed Ally? Huyo Manara bwatu bwatu tushamjua. Ataongea maneno yake, atawachekesha, wenda wazimu watacheka, kenua meno, mahindi kuonekana basi. Ipo hivyo. Ila sisi kama sisi tunamsikiliza nani semaji letu na tunamuunga mkono, na yeye ndio semaji pekee.
Mwenye kubadilisha maneno, akiongea neno moja arudi.
Na anaongea Kiswahili fasaha.
Sasa we angalia wanaongea kwa maneno ambayo ya kujirudia rudia. Maneno ambayo yani tofauti kabisa. Kwa hiyo tunasema kwamba mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa.
Yeah.
Ya Yanga Day ya juzi bwana, kumetokea maneno mengi sana kuna upande wa ratiba pia na upangiliaji wao, inasemekana kama haikuwa imeenda sawa kama ambavyo ilikuwa imepanga. Hata mechi pia ilichelewa kuanza, lakini Simba kila kitu kilienda kama ambavyo kilikuwa kimepangwa. Unafikiri mwaka huu Yanga walifeli wapi kwenye kuandaa tamasha la Yanga Day? Sababu amesema mengi sana, wamefeli, wasanii pia hawajafanya performance nzuri na nini, wasanii walikuwa wengi, ukizingatia siku ya Simba Day wasanii walikuwa ni wachache.
Unajua mimi siwezi kuizungumzia ratiba hiyo, ila nazungumzia ratiba yangu mimi ya Simba Day. Unajua Yanga na Simba tofauti. Yeye ni mtani, atajua mwenyewe, japokuwa mimi ananiiga katika hamasa zangu nazo, hamasa ambazo tunazozifanya, hamasa ambazo wanazozifanya viongozi wa Simba wote, wao wanaiga kupitia hapo. Umeelewa? Na wao hawawezi kufanya jambo bila kuiga. Kwa hiyo walikuwa wanatusubiria sisi Simba Day tuanze, alafu wao waje wapate ya kuyaongelea. Kwa hiyo hawana ubunifu, wao hawana. Kwa hiyo sisi tufanye alafu waseme pale wameteleza. Ndio maisha yao. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hawatuwezi.
Yeah. Nipe kikosi chako cha leo cha Simba ambacho kitaingia pale kukabili watani wako wa jadi Yanga.
Mimi kikosi changu mimi nasema kwamba kikosi kocha ndio tunamwachia kikosi chake aweze kukipanga, kwa sababu mimi nikitaka niseme nipange nitasema kwamba nitakuwa bado nimwachie kocha wetu mpya nafasi hiyo, na pia yeye ndio atajua kila kitu. Umeelewa? Mimi siwezi sasa hivi ukipanga kikosi kwa sababu kikosi bado ni kipya. Kikosi bado kwa hiyo yeye ndio atajua ili kiweze kuwa na ile improve katika siku ya leo. Yeah.
Siku leo kitawaka sana, lakini inasemekana pia hamasa za mwaka huu za ngao ya jamii imekuwa ni ndogo kuliko ya mwaka jana. Mwaka huu kidogo kama promotion haijawa vile ambavyo inatakiwa. Ni kweli kwa upande wa wewe timu yako Simba?
Mimi katika upande wangu fresh kabisa. Mashabiki wengi wamekuja na hamasa toka asubuhi, wameingia katika uwanja na mimi nikiwa nipo hapa shahidi, na wengi sana wameitikia. Kiukweli bado kwangu mimi nashukuru kwa kujivunia mashabiki kuitikia katika klabu yao.
Unaziona ngapi leo hapo? Unaziona ngapi?
Kuziona kwa nani sasa?
Kwa ukiwatandika watani wa jadi Yanga.
Watani, kama kawaida nakufa nyingi.
Ngapi?
Yaani leo mimi simwangalii mtu. Mtani wangu yani nitampiga hivi hivi 10, nitampiga hivi hivi atakula zozote zile.
Maana leo 8-8 siku ya wakulima leo.
Yani hiyo iwe 8 hata 10 atakula tu, kwa sababu yani Simba siku zote hapangiwi. Hapangiwi malipo. Yeye atalipiza tu. Iwe ni 10, 20, kila kitu ya.
Basi onyeshe manjonjo bwana, ubaya ubwela uli.
Ubaya ubwela kama kawaida.
Ndio. Hapana, sogeni hapa pia tuzungumze.